Samiri, kama nilivyokuambia, tangu nipate ajali mimi na mke wangu maisha yetu yamekuwa magumu, na mpaka wakati huu mwenye nyumba anahitaji kodi na ametufukuza, na hakunisaidia pekee ni wewe peke yako.
Naam.
Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo.
Zezu, unanipa wakati mgumu sana, na unajua kuwa hapa nina chumba kimoja tu. Wewe una mke na mimi pia nina mke. Unahisi humu ndani tutaishije? Lakini usiwe na shaka, itafahamika.
Samiri.
Zezu, naomba ukae chini. Kaa, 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 kaa. Naomba usije ukaniletea matatizo, maana mtu mwenyewe aliyepita sihitaji hata kumsikia. Juzi tu penyewe kanikosa kosa panga.
Shemeji, sasa utaishije na kibaka humu ndani? Si tumripoti polisi?
Shemeji, acha kunengeneka nengeneka, maana lako lenyewe halijaisha, alafu unakuzakuza mdomo, yatakukuta. Shem, nakuomba mara moja.
Yaani wewe? Yaani umeamua unifuate hadi huku sio? Eh? Tunazoeana eh? Ukaona kote huko hapa kutoshi mpaka uje hadi huku sio? Ufuata nini huku? Unanifuatilia nyuma nyuma sio?
Hapana.
Eh? Sasa ngoja nikuonyeshe watoto wa kiuni tulivyo. Watoto wa mjini au vipi? Wote wakuja juzi da hapa eh? Watoto ujinga. Wewe. Ufuata nini? Siku nyingine ukirudia.
Ah, shemeji. Shemeji.
Mke wangu, kumbe tayari umesharejea.
Samiri, nakuhitaji. Naomba uje. Samiri, mbona mazingira ya hapa siyaelewi? Naona mwanamke anatoka ndani na wewe unatoka ndani.
Yule ni mke wa rafiki yangu, yaani shemeji yako. So usiwe na shaka, alikuwa anatoa tu jiko ndani ili awashe moto.
Pale hapo ni kwake, anatoa jiko ni kwake. Au kapewa mamlaka na nani? Ingali mimi sipo.
Hapana, sio kwake, ila wamefika kwetu kutuomba hifadhi, wakae siku kadhaa kisha wataondoka.
Usinitanie. Yaani mfano wewe ungenikuta na mwanaume anatoka kashikilia jiko ungenielewa? Unataka kuniambia rafiki yako sijui nini? Mimi siwajui wale. Kama wewe ni rafiki zako au ni ndugu zako, ni ndugu zako wewe. Mimi hawanihusu. Na kipindi wanakuja haukunipa taarifa.
Mke wangu, mwisho wa siku unataka waje tusikie.
Wanisikie vipi hiyo? Kwangu lazima na uhuru wa kuongea. Nataka ukavitoa hivyo vijitu vyako sivihitaji kwangu. Waende wakatafute makazi sehemu nyingine, wala sio hapa. Nadhani umenielewa. Chagua nibaki mimi au wabaki wao. Hapo sasa ndio utachagua kunyoa au kusuka.
Huyu mwanamke naye ataniletea majanga mimi kwa ndugu zangu. Zezu. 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 Vipi, mbona kama vile hauko sawa? Na siku zote wanasema Waswahili kwamba mficha uchi hazai.
Amna, niko sawa tu. Ila Samiri, naona bora nirudi kijijini. Na maisha ya hapa sitoyaweza. Nitaharibu ndoa yako Samiri. Sina jinsi.
Hapana, Zezu. Huwezi kuniharibia ndoa yangu. Na pia siwezi kuruhusu uende na hali hii. Huoni kama ukiondoka itakuwa ni hatari kwa afya yako?
Upo sawa. Lakini bora tu niende kijijini. Siwezi kuvumilia ya maisha. Nikapambane.
Hapana, Zezu. Mimi nadhani kinachokufanya hivyo ni kwamba mke wangu kwa sababu hapendi uwepo wenu nyinyi hapa. Lakini isiwe sababu. Mimi niko natoka naenda kazini kwa ajili ya kutafuta maokoto. Mjini ni maokoto. Sawa. Sasa nikishapata hayo maokoto, nilitaka nije nikupangishie chumba ili uishi na shemeji yangu, ili muishi kwa amani tele na furaha. Au wewe unaonaje? Hii si nzuri? Basi mimi nikuache nisije nikachelewa kibaruani.
Sawa, basi nikutakie kazi njema.
Sawa.
Unaniumiza.
Pole.